Yes, bana, sasa sakata la Gigy Money pamoja na Baba Levo linazidi kwenda viral sana. Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Tuliona kila mtu aliweza kwenda live, Baba Levo alienda live, Gigy Money alikuwa live pia, kila mtu aliweza kuzungumza la kwake. Ila Baba Levo point yake ambayo iko, anasema yeye aliweza kumtolea mfano Gigy Money kutokana na mambo ambayo anayofanya, na akasema kwamba hataki watoto zake waweze kufollow page ya Instagram ya Gigy Money kutokana na vitu ambavyo Gigy anavyovifanya, yale mauno na vitu kaa hizo. Na hata yeye mwenyewe akajitolea mfano akasema hata mimi kuna baadhi ya wazazi wengine hawataki watoto zao kufollow page yangu mimi Baba Levo kutokana na vitu ambavyo ninavyovifanya vya mambo ya uchawa uchawa. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, ila kupitia ukurasa wake wa Instagram rafiki wa karibu kabisa na Gigy Money Amberlulu aliweza naye kutoa neno. Amba aliandika, Amberlulu aliposti katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambayo inamuonyesha Diamond, akaposti picha yake pamoja na Gigy Money, afu akasema da, hii kitu inaumiza sana. Ni wanawake tulioamua kutafuta kwa jasho na kulea familia zetu kwa shida sana, ila mtu anaona yeye ndo ana maana sana, kisa kahisi kafika. Maisha ni safari ndefu sana, kama wanaona sisi hatuna maana, kuto akiwa na majambo sisi ndo wa kwanza. So sad. Umeona kitu ambacho Amberlulu anasema kwamba yeye ameumia sana na sio kitu kizuri, na wakiwa na majambo yao wanawatafuta. Sasa inakuwaje hivi? Hakuishia hapo Amberlulu, nikaona akatuma akaandika ujumbe wa pili kupitia huko huko Insta story, akasema wakiamini kwamba sisi tunataka kuonekana kupitia wao, kumbuka mtu unatoboa kwa nguvu zako mwenyewe bila nguvu ya mtu. Umeelewa eh? Kwa hiyo Amba naye pia aliweza kutoa vitu vyake pale, aliweza kutoa yale ambayo yameweza kumgusa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia niliweza kutembelea kwenye peji ya Instagram ya Gigy Money kutaka kufahamu yeye ameweza kuandika nini. Gigy bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza alitupostia picha ambayo yuko na msanii mwenzake wa muziki huu wa kizazi kipya, muziki wa Bongo Flava, anayejulikana kwa jina la Shilole ama Shishi Baby. Sasa baada ya kuiposti video hiyo, Gigy aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka hivi: nampenda sana Shilole mwenzenu, yani sana zaidi ya usanii na urafiki, namsikiliza na leo alivyonipigia mdogo wangu, acha ujinga, lazima niache cause Shishi kwa sasa anafaa kuwa hata rais, cause ashapitia mengi yaliyombomoa na kumjenga. So akikushauri kitu au kukueleza kitu, kukuelekeza ni mapenzi yake alionayo juu yangu. Akaweka vimoji vya makopa, akaweka na kimoji cha kushukuru, afu akasema pia so kula chuma iko. Umeona kwamba kitu ambacho Gigy Money alikiandika, na nikamuona Shilole pale akapita na kutoa comment yake akasema Mama Maira, afu akaweka vimoji vya makopa. Umeona eh? Kwa hiyo Shishi Baby bwana, unaambiwa kwamba aliweza kumpigia simu Gigy Money akamwambia hebu hizo mambo achana nazo mdogo wangu, hebu kaa kimya kidogo, hebu kujaribu kuwa mstaarabu hivi, mambo yatapita na yataenda zake. Kwa hiyo Gigy Money anasema kwa hatua ambayo Shilole amefikia sasa hivi, kwa mishale mingi ambayo ameikwepa Shilole, kwa hiyo anamuona kwamba ni mtu mzuri sana na kwa ushauri ambao amempatia ni ushauri thabiti kweli kweli. Kwa hiyo Gigy amesema yeye anaachana na hayo mambo ya ubishani katika mitandao kati yake yeye pamoja na Baba Levo. Sasa nikaamua kuwapigia simu hawa ndugu zangu wote watatu, yani nilimpigia simu Gigy Money lakini hakuweza kupokea, nikampigia simu Amberlulu hakuweza kupokea, lakini nilimpigia simu Baba Levo akapokea, na hiki ndicho ambacho alichoweza kukizungumza baada ya kumpigia simu. Levo bao.
Niambie.
Vipi kakaangu?
Poa.
Vida hapa bwana kutoka Bona.
Niambie.
Pole kwanza kwa kuamsha ndugu yangu, naona umetoka usingizini.
Niambie.
Safi safi. Sasa nilikuwa nataka nikuulize swali kuhusiana na hii vita yako na Gigy Money bwana.
Ah, bana, nimelala bana.
Amka hata kidogo Baba Levo tuzungumze. Sababu Gigy anasema eti ameambiwa na Shilole akupotezee. Sasa umemsikia kitu ambacho Bilevo Ba mtaalamu wa manyumba ameweza kuzungumza hapo, na kama ametukimbia fulani hivi kwa sababu nilimwamsha kutoka usingizini, na unavyoisikia voice yake hapo ni ametoka kulala. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuweza kujibu kwa urefu, na yeye nahisi kwamba ameamua kulipotezea hili jambo, kwa alitaki kulizungumza, na ndio maana akapitia njia hiyo kuweza kuniambia kwamba mimi nimelala bwana, hebu niache kidogo Mswahili. Inakuwaje Tena simu saizi, wakati huu ni muda wa kupumzika na vitu kama hizo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, unalipi la kuniambia kuhusiana na hizi mbingi ambazo zinazoendelea kati ya Bile Boba Mtara Mama Nyumba pamoja na Gigy Money Mama Maira, huku watu wengine wakiwa wanadondosha zile komenti zao ndogo ndogo kama kina Amberlulu wanaonyesha kwamba kutofurahishwa na kitu ambacho kinachoendelea na vitu kama hizo. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na komenti yake. Nataka kufahamu wewe msikizi ambaye unanisikiliza komenti yako ni ipi sasa. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook na Twitter. Huko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. Niite Mswahili, ukiniita Mswazi on the MRC inakuwa gani vya design King of Voice VVIP sana, wananiitaga hivyo Vivida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na duniani kote. Ikogo hivyo tu every day.